Na sisi tumeambiwa, sikilizeni hapo, katika miji tunayoishi inakuwa na vibwengo vibwengo, wachawi wachawi, mahasidi mahasidi. Sisi tumeambiwa na mashaka zetu, hii aya hii, aya ngapi? 20. Chukueni na kupeni. Unasoma suratu Yasin, suratu kila baada ya aya moja ya suratu Yasin tia hii Yasin, piga hiyo. Wal Qur'anil azim, tia hiyo. Innaka laminal mursalin, tia hii. Kama kuna mtu kakuroga, marogo yote anamrudia yeye. Tumeambiwa sisi na mashehe zetu, hakuchezei mtu. Kama kuna mtu ana uadui wake anakufatafata, sawa, unamrudia mwenyewe. Tit for tat, phantom. Alafu mwisho akimaliza unasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi, mpaka mwisho. Kisha unasoma ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi ay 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 ay. Umeelewana? Sisi tunazo silaha katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa haya mambo mliotuanzishia kila kitu bida, mmetuanzishia mambo mabaya sana. Hebu nenda kajaribu leo hii. Vitoto vyako vinaumwa umwa, vilali usiku, vinachezewa chezewa. Kuna watu huko mitaani kazi yao kupenda kuona watoto wanaweuka usiku, wanastuka stuka. Na siku hizi watoto wanasoma, unamsomesha kuanzia kindergarten, anasoma primary, anakwenda sekondari, akishafika katika yale madarasa ya mwisho mwisho form 4 anapata wazimu. Wengine watoto hawataki kusoma, hamjaona hayo? Wengine kafanya hii, afadhali kikojozi ina make sense. Lakini watoto wanakuwa machizi. Mtu kasoma kabisa, anafanya mtihani vizuri, akifika mwisho mwisho huko mambo anakwambia baba, mimi sitaki kusoma. Tayari watu majirani washamuona, watoto zao wameshindwa kusoma, wamemuona mtoto wako. Katandike hii Yasin, waraddallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira, mpaka mwisho. Si mnanielewa vizuri?
Naam.
Anakuja mwenyewe siku ya pili kwa mzee Tipitipi, sawa eh? Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, naona waradda Allahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akawarudisha wale makafiri kwa chuki zao, wamerudi wamekasirika, hawajapata walichokikusudia. Lam yanalu, hawajapata chochote katika kheri. Wakafallahu almu'minina alqitala, na akawatosheleza Mwenyezi Mungu mapigano peke yake. Wakana Allahu qawiyan aziza, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye ushindi. Soma hiyo.